Asante ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, wale ambao hatufahamiani, naitwa Hamadi Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Moja ni washukuru kwa ujio wenu, kwa kuwa mmepata taarifa ambazo ni za kidharura dharura kutokana na jambo lenyewe. Kama chama tuna taarifa moja tu ambayo tunataka kujulisha umma wa Tanzania na wana Mbeya, ni kwamba tumepokea mwaliko kutoka kwa moja ya familia ya mpendwa wetu, kwa maana familia ya ndugu yetu Mdude Saidi Nyagali, ambaye ninyi nyote wa Tanzania mnatambua kwamba mpaka muda huu tunazungumza haonekani tangia alipovamiwa kwenye makazi yake nyumbani pale Iwambi mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 5 mpaka hii leo hajaonekana. Na pamoja na jitihada kubwa na nyingi ambazo familia, chama na wananchi wapenda haki wameendelea kuzifanya, zikiwemo kumtafuta mahara mbalimbali na kwenda mahakamani, lakini bado hazijazaa matunda mpaka hivi tunavyozungumza sasa. Na hivyo familia baada ya kuketi, kutokana na maamuzi ambayo wameyachukua na hatua ambazo walikuwa wamezichukua, ikiwemo kumtafuta na kwenda mahakamani, lakini bado hazijazaa matunda, wametupatia mwaliko kama chama kwamba mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2025, kwa maana ya siku ya Jumapili, siku mbili zijazo, watakuwa na ibada ya kumuombea mpendwa wao, kumtaka Mungu, kumshirikisha Mungu juu ya jambo hili, pamoja na ukweli kwamba Mungu alikuwa hajatuacha muda wote, na tunaamini anaendelea kumlinda huko ambako mpendwa wetu ametekwa na amehifadhiwa. Kwa hiyo mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 tumepokea huo mwaliko kwamba familia itashiriki hiyo ibada ya kumuombea katika kanisa la Rome, la kanisa la Mitume, New Apostolic Church kwa maana ya NAKI, lililopo jijini Mbeya pale maeneo ya Mafiati, ambapo ibada itaanza majira ya saa 3, na hivyo wametualika kama chama. Na hivyo nami nitumie fursa hii sasa kualika wanachama wote wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana Chadema mkoa wa Mbeya na mikoa jirani, lakini sio tu kwamba wanachama na wapenda haki wote nchini, watu wote ambao wanaamini juu ya kumtumikia Mungu, kwamba basi mnamo tarehe 20 sisi kama chama na wananchi wapenda haki ni waombe kuungana na familia kwa ajili ya kwenda kumwombea mpendwa wetu ambaye mpaka hivi sasa haonekani, ambapo sasa ni kila mmoja ajiandae kwa namna ambavyo Mungu atamjalia. Zaidi zaidi ni kushika kama Biblia kwa wale ambao ni Wakristo na vitu vingine kiwemo na sadaka hiyo ya shukurani, ili tukapeleke sadaka yetu kama sehemu ya haja yetu ya kumwombea mpendwa wetu ambaye hatumuoni. Kwa nitoe mwito kwa viongozi wote wa chama wa mkoa wetu wa Mbeya, kwa maana ya viongozi wa wilaya, kamati za utendaji za majimbo na wanachama wote mkoa wa Mbeya na mikoa mingine jirani na wapenda haki wote, mnamo tarehe 20 saa 3 asubuhi tukutane kanisa la Mitume lililopo Mafiati jijini Mbeya. Kwa hiyo nitoe huo wasaa, na utakapopata taarifa hii basi ukaungane nasi kwa ajili ya ibada hiyo ya kumwombea ndugu yetu. Lakini kwa wale ambao watakuwa aidha wanatamani kwamba wangeshirikiana na familia, ama wengine wako nje na wengine nchi za nje, wangetamani sana kushiriki ibada hiyo ya kumwombea ndugu yetu kwa chochote, kwa sababu tunaamini kama familia wamejiandaa kuwa na sadaka hiyo ya shukurani ili kumwombea mpendwa wao, basi na sisi tutawaunga mkono kwa chochote ambacho utajaliwa na Mungu mwenyewe. Tumepatiwa namba ya familia ambayo kwa wale ambao hawataweza kufika lakini watatamani kuungana na familia, basi watatuma kwenye namba hii ambayo nitakwenda kuitaja. Lakini kwa wale ambao wapo hapa jijini Mbeya na ningetamani tulioko hapa mkoa wa Mbeya tukafika wote pale Mafiati Jumapili, namba ya kutuma mchango wako ama sadaka yako ili ikaweze kuunganishwa na sadaka ya familia, namba ni 0744 12 46 25. Naomba kurudia, namba ya familia ni 0744 12 46 25 ambayo imesajiliwa kwa jina la mmoja wa mwanafamilia anaitwa Faustino Christopher Korimwa. Faustino Christopher Kolimo. Baada ya mazungumzo haya, niwatakie kila laheri na tukutane Jumapili Kanisa la Mitume Mafiati jijini Mbeya. Asanteni sana.